Kama wanafikiri kupigana na mimi ulingoni watapata hela, nina uwezo pia nikawalipa hiyo sparring kila raundi moja 500,000, uwezo huo ninao. Alafu nicheze na mtu raundi 10, lakini mpaka azimalize ndo nampa hela yake. Umenisoma? Akiishia njiani maana yake yeye ni mwanamke kwamba haviwezi. Ushanielewa?
Basi kama kuna KO sasa.
Sasa ndo maana yake kwamba uwezo ulikuwa ufanani. Kwa anachotakiwa yeye atrain, akija pale amalize raundi 10 na mimi. Na mimi sparring raundi moja nacheza dakika 5 sio 3 kama ulingoni.
Sasa hiyo huo utakuwa mchezo sasa, hiyo vita.
Kwani kupigana maana yake nini bro? Kupigana ni vita, ni jihadi. Hey. Yaani wanatakiwa walipatilize ili la kucheza sparring kama wanavyonipatiliza mimi ulingoni, kwa sababu nimeona wote wanaonitaka ni wanawake. Yaani hamna mwenye kiwango cha kushindana na mimi kabisa.
Utakuwa umeisikia vizuri kauli ambayo ameweza kuitoa bondia Mwakinyo, na tunafahamu kwamba Mwakinyo amekuwa ni mmoja kati ya mabondia ambaye anazungumza maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatafsiri kama ni kejeli. Sasa watu mbalimbali wameweza kujitokeza na kuzungumzia kile ambacho ameweza kukizungumza hapo mwanzoni. Umeisikia hiyo sauti yake, lakini pia umetizama hiyo video kile ambacho ameweza kukizungumza. DC Mwijaku ni mmoja kati ya watu pia ambao ameweza kutoa onyo kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Mwakinyo kutoa kauli kama hiyo. Na wewe pia unaweza pia ukatoa maoni yako hapo, una nafasi hiyo kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo kuna uhuru, kila mmoja anaweza akatoa maoni kwa kile ambacho anakiona. Sanduku la maoni yako ni sehemu ya comment, unaweza ukatoa maoni yako hapo ukaandika kile ambacho wewe unaona kiko sahihi. Mwijaku amesema kwamba yeye ametoa onyo na kusema kwamba my brother, I really like you so much, ila kuwadharau mabondia wenzio na kuwaita majina ya kike, wewe ni Muislamu Mwakinyo. Akasema kwamba behave mdogo wangu, hawa unaowadharau na kuwatukana ndio wanaweka ushawishi wa mchezo wa ngumi Tanzania. Punguza mdomo, fanya kazi na wacha makelele. Mwakinyo jiheshimu, utanifata tususie ngumi zako, utatufanya tususie ngumi zako, tusije kwenye game zako, ukae na hao unaowaona wa mama, si ndio? Kwa sababu ukisikiliza kauli yake utagundua amesema kwamba mabondia ambao wanataka kugombana naye amewagundua kwamba ni wa kike, si ndio? Lakini pia Haji Manara naye pia alikuwa na cha kusema kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea baada tu ya kauli hiyo ya Mwakinyo kuweza kuzungumza maneno ambayo wengi wameyachukulia kama kashfa, dharau, kejeli na vitu mbalimbali. Kuna watu ambao wamemsupport, lakini pia kuna wengine ambao hawajakubaliana kabisa na kile ambacho ameweza kukizungumza bondia Mwakinyo. Hapa Haji Manara amesema kwamba hakuna shaka yoyote huyu ni bondia bingwa na anajua sana kupigana, na sina shaka yoyote mchezo wa boxing kuna wakati unahitaji tambo nyingi za kumwogopesha mpinzani wako. Hata mimi hupenda kutumia tambo katika football na sometimes husaidia kunogesha ladha ya soka hususa kwa mashabiki, lakini lazima kuwe na kiasi. Tambo hazipaswi kuvuka mipaka hadi kufikia wanaume kuwaita wanawake. Hazipaswi kutengeneza vita bali furaha ya michezo. By the way, why wanawake tuwachukulieje, tunawachukuliaje mama zetu? Ni dhana potofu kuwachukulia wanawake ni viumbe dhaifu, sio heshima kwao na kwetu. Wanawake wa leo wanathibitisha wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo pamoja na hayo magumu mlio nayo hamfiki hata robo. Dunia ya kisasa wanawake wanaiongoza, wana maarifa makubwa na wanapaswa kuwa binadamu daraja la kwanza kama tulivyo wanaume. Eneo hilo kaka bondia, umewakosea mama zetu na ni dharau kubwa. Kwa hiyo hope utasema sorry kwa heshima ya mwanamke wa Tanzania na mwanamke wa Kiafrika. Wanawake hawa ndio marais wetu, ndio maspika wetu, ndio mawaziri wetu, ndio wabunge wetu, ndio mabrigedia wa majeshi yetu, ndio wakamishna wa taasisi zetu kubwa za kiserikali.
Lakini ndio wanaoirani dunia, ni ushamba kuwachukulia poa. Ushauri sasa huu kwa Mwakinyo, ni vema ukaprove kucheza hizo fighting bila masharti ili kuthibitisha huo ubora wako wa kuwaita wanawake wanaume wenzio. Hizi ni kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na watu mbalimbali, lakini amemaliza na kusema kwamba very simple, kawadunde ulingoni sio mdomoni bro, ili tuendelee kujivunia wewe kaka bondia. Ujue Mwakinyo amekuwa akizua mjadala na mijadala inakuwa ni mikubwa sana kutokana na kile ambacho mara nyingi anakuwa anakizungumza na namna ambavyo amekuwa akitoa kauli zake baada tu ya baadhi ya bondia kutamani kupigana naye. Unajua, unapokuwa bondia mkali au unapokuwa mwanamichezo fulani mkali, kila mtu anatamani kufanya challenge na wewe. Ndio maana ukifuatilia kwa uzuri zaidi, wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri wanakuwa wanapata challenge ya kusema labda wahamie timu fulani na vitu kama hivyo. Mwakinyo amekuwa ni bondia ambaye anafanya vizuri na amekuwa akipigana na kushinda mapambano yake, hasa ameshindana na ameshinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabondia ambao wako hapa nchini Tanzania wanatamani kufanya pambano naye na wanatamani sana kupigana naye, hivyo wamekuwa wakiomba mapambano, lakini Mwakinyo amekuwa akiwatolea nje na kukataa kupigana nao na kuonyesha kwamba yeye hana hadhi ya kupigana na mabondia ambao wako hapa Tanzania. Sasa hilo limekuwa ni tatizo kidogo, na tunakumbuka kipindi ambacho mabondia wengi wanakuja na wanafanya vizuri sana na wamekuwa wakionyesha wanatamani sana, wana nia ya kupigana na Mwakinyo, na hiyo nia imekuwa kubwa sana kutokana na kile ambacho watu wengi pia wamekuwa wakikiona kwamba kama Mwakinyo anaweza kushinda mapambano ya watu tofauti tofauti, why sisi tusishinde, si ndio? Na watu wanakuwa wanatamani kuona pia pambano la Mwakinyo labda aidha anatoa kiduku, unajua, yani wanatamani kuona wale mabondia ambao wako hapa nchini Tanzania wanapambana pia na Mwakinyo. Kwa hiyo kwa Mwakinyo imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu yeye amekuwa hataki kabisa kupambana na mabondia wa hapa nchini Tanzania. Sasa hilo limewafanya watu wengi zaidi wakawa wana mashaka na ubondia wake, na ndio maana amekuwa akitumia maneno sana. Mimi nimependa hapa kile alichokisema hapa Haji Manara mwishoni, amesema basi ili aweze kuprove kwamba yeye ni bondia apigane na hao watu ili haya maneno maneno yaishe. Lakini kwa namna ambavyo pia mimi ninaelewa kile ambacho aliwahi kukizungumza Mwakinyo, yeye ni bondia ambaye anapigana kwa misingi ya kazi yake. Hapigani ili kuwafurahisha mashabiki, ila anapigana ili kuweza kutengeneza renki, lakini pia kujitengenezea nafasi yake yeye mwenyewe binafsi kwa kazi yake. Unajua kila mtu na kazi yake, ndio maana unakuta kuna mtu hawezi kufanya kazi chini ya kiasi fulani, lakini pia kuna mwingine hawezi kufanya kazi chini ya kiasi fulani. Yani tunatofautiana, mwingine anaweza, mwingine hawezi. Kuna mwingine ukimpa bilioni 1 anakuja anapambana na wewe, kuna mwingine ukimpa milioni 1 hawezi kupambana na wewe. Kwa hiyo kwa Mwakinyo kuweka madau tofauti tofauti, kuweka kwamba yeye anataka kupigana na mtu ambaye wa aina gani au kiasi fulani kiweko ili aweze kupigana, kwangu mimi naona sio tatizo. Ni kama tu tuseme leo hii Manchester United ije icheze labda na Ndanda au icheze labda na Coastal Union. Unaona kuna kidogo kuna hadhi inapungua, yani kuna vitu vinapungua. Sisemi kwa ubaya, lakini ninachojaribu kukionyesha hapo ni kile ambacho Mwakinyo pia amekuwa akikizungumza, amekuwa akijaribu kuonyesha kwamba anaweza akafanya hiki na wale na sio hiki na wale. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hiki ambacho ameweza kukizungumza kimekuwa pia kizito zaidi kwa sababu kimewafanya watu wengi sana wakatoa maoni mbalimbali kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Niambie tu hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mwakinyo. Kauli hii wewe unaichukuliaje, na wewe je una maoni gani kutokana na kauli hii ya kuwaita mabondia wenzake wanawake, kuwafananisha, si ndio bana? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.